Na watu wa TRA. Vijana saizi wakisoma pale Magogoni wanasema tunasomea TRA badala ya kusomea kozi yao. Anakuambia kwamba nisiponunua gari mniite mbwa. Sasa Mheshimiwa Waziri Mkuu, ni kwa sababu ya mfumo wa kodi bandarini. Tufumulie mfumo wa kodi bandarini kuwa na kodi za wazi, kuwe na kodi elekezi. Ndani ya nchi yetu tuuze risiti kama sehemu ya biashara, kuhalalisha ile risiti kwamba ni sehemu ya udhibitisho wa risiti wa mali ulionunua, sio la kuonyesha kwamba lisababishe kuwa ni sehemu ya kodi, kwa sababu mfumo wa kodi wa bandarini na wa sokoni haviendani. Mheshimiwa Waziri Mkuu, wenzetu pale Kenya, kwa kumbukumbu yangu katika kutafakari, nafikiri walifika mahala wakafanya kama hivi, na hatimaye walivyofanya hivi ikatokea leo ukienda Kenya unanunua mzigo wako, hata ukiandika listi milioni 80, milioni 100, wanadunda tu, wanafanya kazi. Na sisi tudunde kwenye nchi yetu, Mheshimiwa Waziri Mkuu.
Kuzilipia tena, mbona mashuleni hazilipiwi? Kwa nini kwenye biashara tunalipia ukiwa na fire extinguisher na tumeinunua? Kwa nini tumepewa bure? Kuna hizi faini za TRA, Mheshimiwa Waziri Mkuu, na tunaomba zifanyiwe marekebisho. Kodi ya TRA kutoka 18% hapo bungeni, Mheshimiwa Zungu, tunaomba uongee na waziri wa fedha ifike hata 10%.
Lakini la pili, Mheshimiwa Waziri, mimi najua sheria dhidi ya sisi wafanyabiashara mnatunga nyingi kweli kweli. Sheria zingine zinatukandamiza sana. Kwa mfano, ukiangalia kwenye biashara ya VAT, VAT leo milioni 100 ni hela kidogo sana. Ukiweka asilimia za VAT kwenye mtaji wa shilingi 100 bado unaiumiza biashara. Tulikuwa tunakuomba Mheshimiwa Waziri Mkuu kwamba VAT ingeanzia shilingi 500, milioni 500 ingetoa wahueni, kwa sababu biashara hizi kodi zimeanza tangu wakati wa Mkapa wa VAT.
Mtu anaachiwa boda, anakamatiwa Kariakoo kila siku na watu wanaitwa fasti. Mbona wakai baharini? Wao wanavizia tu huku, magendo yako nchi kavu, magendo yako baharini, magendo yako mipakani. Wao wafanye kitu kimoja, wao waende pale na wale wakadiriaji. Daudi Maginga milioni 10. Muongezee huyo, hapana, nitamkamata kule. Tumalizane kule kule, mambo yaishie kule. Kwa sababu mheshimiwa, yamekuwa mambo mengi sana. Cha pili ninachozungumzia hapa, hawa TRA msiwaingize majaribuni. Mmeweka mafaini makubwa mno, faini FD milioni 3,500,000, anajua na milioni na nusu hapa.